Mama mzazi ametumia kitu cha ncha kali, amemkata mtoto wake shingoni, na mtoto aliyekatwa ni mtoto mwenye umri wa miaka 5, anajulikana kwa jina la Mekilioli Paulos Layo. Huyu mama anaitwa Filipina Dorothy, ana miaka 37 na haijulikani ni kwa sababu gani ameamua kumuua huyu mtoto. Sisi tunaangalia tukio limetokea, huyu mama amemuua mtoto wake, amechukuliwa, amekamatwa na anahifadhiwa. Kesi ya kuua mtoto, sheria inafuata mkondo wake. Tukio lingine ni taarifa ya kifo. Hili tukio limetokea juu ya mlima. Kipindi hiki ni kipindi ambacho watu wanapanda mlima, na huyu aliyekuwa anaongoza watalii kwenye mlima wa Kilimanjaro amepanda mlima mpaka amefika kileleni panaitwa Uhuru Peak. Kilichotokea kwa huyu mtu, kwanza jina lake anaitwa Thomas Alois Mela, ana umri wa miaka 58. Huyu ni muongoza watalii, akiwa huko juu ya mlima akiwa na rafiki yake, ameongea naye na kumwambia hutaniona tena. Sasa hii kauli ndio iliyosababisha hata huyu mtu baadaye alipoenda kwenye miamba, amejirusha kwenye miamba ya mawe na ameanguka umbali wa mita 150, na matokeo yake kutokana na ule mwanguko huyu mtu amefariki, na mpaka sasa hivi maiti yake imeokotwa na imerudishwa chini kwa ajili ya kungoja ndugu zake ili wakabidhiwe.